Jambo la tatu ambalo linasuniwa na kupendezeshwa kutia udhu, yustahabu alwudhu liljunubi, ndio ishatajwa hapa, karejea tu tena. Inasuniwa kutia udhu kwa mwenye janaba. Idha arada an yakula, anapotaka kula. Si haram kula mtu akiwa na janaba? Aweza kula mtu na janaba lake. Hii kula hii ni kula ya kawaida, sio kula iliyoitaja mwanzo. Kula chakula cha kawaida si haram, mtu anaweza kuwa na janaba akala chakula, si dhambi, ila inapendeza vile vile vizuri zaidi na yeye. Idha arada an yakula, anapotaka kula, au yashraba, au anapotaka kunywa kinywaji chochote kile, au yuawida aljimaa, au anataka kurudia jimaa, kafanya jimaa anataka kurudia mara ya pili, twafahamiana na watoto wangu, basi atie udhu alafu ndio arudie tena mara ya pili, na si ya pili tu. Kama wataka ya 4, ya 5, ya 100, waweza, shauri yako, basi utie udhu ndio urejee. Kwa ushahidi li hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, kwa hadithi ya mama Aisha Allah amridhie amesema, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, idha kana junuban, anapokuwa na janaba, fa arada an yaakula, akataka kula chakula cha kawaida, au yanama, au akataka kulala, tawaddaa, hutawadha kwanza. Hiyo hadithi moja. Pili, wa an Ammar bin Yasir, kutoka kwa Ammar bin Yasir, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, rakhasa liljunubi, ameruhusu kumruhusu mwenye janaba, idha arada an yakula, anapotaka kula, au yashraba, au kunywa, au yanama, au kulala, kamruhusu an yatawadhaa, akatawadhe udhuahu lisala, huu udhu wake anautia kwa ajili ya kuswalia. Hadithi hii rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmad wa Tirmidhi na Tirmidhi wa sahahu, na akasahihisha Imam Tirmidhi. Lakini hadithi nyingine wa ana Abi Saidi, kutoka kwa Baba Saidi al-Khudri, bila shaka huyo naye kaipata, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa Mtume rehma na amani juu yake amesema, idha ata ahadukum ahlahu, atapomwendea mmoja wenu mke wake. Majazi hayo jamani, atakapomwendea mmoja wenu mke wake, thumma arada an yauda, kisha akataka kurudi tena kumwendea tena, maana kitu kizima. Basi fali yatawadha, atawadhe. Hadithi rawahu jamaa, imepokewa na maulama wote wa hadithi illa al-Bukhari, isipokuwa Imam Bukhari. Warawahu Ibn Khuzaima, na akaipokea Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban pia, wal Hakim na Hakim. Lakini wazadu, wao walipopokea wakazidisha maneno wakasema hivi, fa innahu, kwa sababu huko kutia udhu huko, anshatu lilaudi, kutampa nguvu ya kuweza kurudia. Anshatu yani kunachangamsha. Anshatu lilaudi, kutamchangamsha yeye kupata nguvu ya kuweza kurudia hiyo safari. Twafahamiana. Kwa hiyo shekhe, ukitaka kwenda safari mara ya pili, basi tia udhu alafu uende safari yako.